Yes, Carrymastory TV leo bwana imekutanisha na SOPHIA AMELOWA, lakini pia kwenye Instagram pale sasa hivi anakuambia
Children in Town.
Children Town.
Yes.
Bana, Children in Town kwa mara nyingine tena, muda mrefu sana hatujamuona kwenye Instagram, muda mrefu sana hatujamuona kwenye interview, tumeona sio mbaya, tupige naye story. Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi na wewe tulikuwa tuvijui. Children in Town imekuwa kuwaje, kapotea, ameolewa ama ni vipi na nini? Maana maneno yamekuwa ni mengi sana. Kwa mara nyingine tena tunaofunga mwaka na Children in Town. Hivi kwa nini sasa umebadilisha jina?
Nimebadilisha kwa sababu I say kwanza SOPHIA AMELOWA ilikuwa inatumika na watu wengi, kila mtu SOPHIA AMELOWA, kila mtu SOPHIA AMELOWA. Alafu kuna akaunti hiyo ina followers wengi kuliko akaunti yangu mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba inakuja inaonekana kwamba yeye ndo mwenyewe kuliko mimi. Umeona? Kwa ndo maana nikabadilisha nikaweka Children in Town.
Wewe kwamba brand yako ambayo pia imekutambulisha zaidi mjini ni ile SOPHIA AMELOWA. Kutokana na nyimbo ya Harmonize tulianza na Sophie afu baadaye tukaongezea Amelowa. Ndio brand ambayo pia watu wanaijua sana mjini. Mtu akienda kusearch Instagram pale akaandika SOPHIA AMELOWA, jina kama alionekani fulani.
Inaonekana SOPHIA AMELOWA, Children in Town. Children in Town ni kama wanasema kama nickname.
Okay.
Lakini ukiandika SOPHIA AMELOWA lazima pale nitakuja.
Okay.
Kwa SOPHIA AMELOWA, Children in Town.
Nani amekushauri?
Mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Haujapunguza mashabiki kwenye Instagram yako?
No, sijapunguza kwa sababu pia nilikuwa sipo, nilienda kupambana, nimerudi kwanza nimefurahi hata followers wangu wameongezeka.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo nafurahi.
Hivi ulikuwaga wapi? Mi mara nyingi nilikuwa nakuona kwenye ile Instagram yako ambayo pia nimekufollow, baada niona pale imebadilika Children in Town, nikasema hii account itakuwa fake au ndo amehack amebadilisha tena na jina ni
Hapana, mimi nilitoka kama miezi mitatu. Nenda kupambana. Kuna mambo ya bingwa, yes.
au mambo ya bingwa hayo.
Kwa hiyo tukakaa kule miezi mitatu bila kutumia simu, bila kutumia chochote, imagine. Children nipo huko nakonda. Unaona nilivyoisha?
Kweli umepungua ujue. Imekuwaje? Mbona umepungua kiasi hiki au ulikuwa hawakupi chakula?
Kula tunakula lakini si ushazoea huku unakula kutwa mara tatu. Unakaa huko kula mtihani. Unaweza ukala mara moja hiyo mara moja.
Na mlikuwa mnakula mara moja.
Nusu kipande cha yai, imagine. Na chai.
Yaani ile yai linaganishwa hivi.
Kipande na chai. Asubuhi hiyo. Hapo inapiga deshi mwanangu mpaka labda saa 12 hivi tunaisoma kwa sababu unakaa ndani hujui saa, hujui dakika, hujui chochote. Kwa tunajikuta kwa sababu pia nimejifunza.
Okay.
Yaani.
Hivi inakuwaje yani kwamba ilikuwa hamruhusiwi kutumia simu na hivi kwako ilikuwa na maintain vipi kwamba bana Sophie swala la simu bana humu haliruhusiwi. Uliweza ku maintain kwanza hiyo situation?
Oi, kwanza we ni kitu ambacho ilikuwa ni changamoto. Kwa sababu mimi bwana rafiki yangu ukiacha mama yangu mzazi, yani rafiki yangu mwingine ni simu. Kwa hiyo sasa unakuta unakaa unaikumbuka. Jamani sasa hivi kinaendelea nini? Huko Roja akafanya nini? Huko kuna kitu gani? Yaani vitu ni vingi. Umeona?
Okay.
Vitu ni vingi. Kwa mwisho wa siku, lakini kadri unavyoenda unazoea. Yaani kutokana na mazingira unajikuta unazoea. Kwa hiyo nikazoea kutokuwa na simu, nikazoea kutokuona mazingira ya nje kabisa. Kwa sababu hata pazia huruhusiwi kushika. Yaani hata kufanya hivi. Yaani wewe ni kulala na maisha mengine hivi.
Okay. Na unajua wanasemaga bana eti wadada wengi kukaa miezi mitatu bila kukutana na mwenza wake huwa ni ngumu sana. Ulivumilia?
Mi sina mwenza, mi bado.
Ah, toka hapo bwana.
Mi bado. Mi bado. Yaani mi nakwambia mi bado. Bado mdogo mimi.
Kwa kina mkali wenu pale pembeni kuna Max.
Yaani hata ukienda chooni pale chooni. Ukiingia tu chooni kuna kamera. Kwa hauruhusiwi bro kuingia na mtu yoyote. Yaani unakaza.
Kwa hiyo umekaa miezi mitatu yote hujafanya chochote.
Sasa kama nimekaa miaka 10 na ngapi? 15. Miaka 15 sijaweza kuingiliwa na bwana. Sasa hiyo miezi mitatu inishinde. Na mimi sina ufinyu wa akili. Mimi nina akili timamu, ndio maana unaniona napambana. Ushanifahamu? Lakini mwanaume tajiri lazima. Mwanaume tajiri mwenye hela.
Na hela ikikata.
Roja. Naye anakatika.
Kwa Wewe mwanaume wewe kwako mwenye hela ndo mwanaume wako. Hela ikikata unamkimbia.
Anaondoka kabisa. Sasa nini unakaa na mwanaume na hela ndugu yangu? Si stress hizo. Maisha yenyewe yalivyo ni magumu. Hela kwanza.
Asa utakuja kuolewa kweli wewe? Wanasema kuna mtu alicomment kwenye Instagram yako akasema bana, wanawake kama wakina Sophia Amelowa hivi, wanawake wakina Chidi in Town, yani sio wanawake ambao pia wanaweza kukaa kwenye ndoa hata siku moja. Wewe utakuja kuolewa kweli wewe?
Roja, nitakuja kuwashangaza watu utaamini. Yaani wewe mwenyewe utashangaa. Mimi naolewa, mimi nakaa ndani, mimi namhudumia bwana. Ushanifahamu eh? Yaani nina vigezo vyote vya kuwa kama mwanamke. Hivi unavyoniona hivi, naweza nikakaa ndani nikamhudumia bwana, awe bwana wa mtu au bwana wangu mimi. Mimi naweza kumhudumia. Kwa sababu mimi bado, yaani kitu bado.
Kwani wewe una mpango wa kuolewa lini wewe?
Bwana wangu atanitoa bikra, ndo atanioa.
Oh.
Yeah.
Na hajapatikana mpaka sasa hivi.
Bado Roja, yani kila nikifanya hivi mamangu ananiambia bado bado bado. Kwa hiyo nasubiri kama 2024 hivi inshallah mwezi wa 12
Ah, ndio unaolewa.
ndo naruhusiwa kufanya.
Kwa nini sasa imekuwa hivi? Yaani wewe unachokiangalia sana bana, mimi mwanaume kwanza kudate naye kama 2024 hivi mwezi wa 12. Yaani unaangalia kitu gani ambacho kinakufanya mpaka sasa hivi usiingie kwenye mahusiano?
Kama nilivyokuambia, kwa sababu mimi napambana natafuta hela. Ushanifahamu? Kwa sasa nataka mwanaume ambaye Sophie huyu nimtulize, atulie, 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 atulie. Hiyo ndo inakuwa mtihani. Kupata mwanaume wa kukutuliza na yeye akatulia. Yaani hicho ndio kinanipaga stress kwa kweli.
Yaani wewe unapambana ili upate mwanaume au unasema kwamba unataka kupambana ili upate.
Napambana kwa maisha yangu mimi hapa. Ushanifahamu? Pia napambana kwa sababu ya familia yangu ambayo nitaiandaa mimi mwenyewe huko baadaye. Ambaye ndio huyo mwanaume ambaye atanitoa bikra ndio atakuwa mume wangu. Usichoelewa nini Roja?
Wewe unapambana kwenye nini? Una kazi gani mjini wewe? Eh?
Nafanyaje?
Unapambana kwenye nini? Una kazi gani mjini wewe?
Roja, wewe unioni mimi ninavyopambana?
Kwenye nini?
Mfano kama hivi nimeenda Bingwa. Bingwa si nimefanya kazi, nimelipwa. Kwani mimi natambulika kama nani? Si kama video vixen. Ngoma si bado tunaendelea kushoot. Hii anacheka.
Huo ndio upambanaji huo.
Aya, niambie kupambana kufanyaje, kulima au?
Sisi tunavyojua bwana, tunaona wafanya biashara wanapambana, wakina tukiangalia watu kama wakina nani? Mtu kama Nifa tunamuona ana duka, mtu kama nani? Wengi wengi tu wanapambana, wanafanya biashara. Sasa wewe unapambana video vixen kweli utakutoa kwenye maisha?
Mimi ha? Ndio maana nimekwambiaje? Unioni napambana Roja.
Kwenye nini sasa? Una biashara.
Biashara sina.
Sasa wewe unapambana kwenye nini sasa?
Sasa mimi napambana kwani mpaka unapopambana mimi ndio ujue hapa unaona mimi napambana. Napambana napata 200 zangu 300 mimi napambana. Wewe leo mimi napambana. Usitaki nianze kupost eti biashara gani nafanya.
Au na unapambana Telegram?
Telegram Roja. Hebu niheshimu. Telegram nikafanya nini? Hata Telegram yenyewe sijui Mungu wangu.
Wewe una Telegram wewe kwenye simu yako?
Sina akaunti ya Telegram, huwezi amini. Mimi akaunti ni mbili tu ambazo natumia. Instagram na TikTok. Huko sijui hata Snap, sijui Snapchat mimi sijai kupost.
Sasa wadada wa mjini wengi sana bana, nasikia mnatumia mtandao wa Telegram. Mambo
Jamani, kwani Telegram ndio nini? Telegram ndio nini?
unaniuliza tena mimi nasikia Telegram.
Sasa wewe ndio unajua, kwa mimi sijui. Miezi mitatu huko ambao nimekaa huko labda vitu vimebadilika. Roja.
Telegram wewe hujui manake.
Telegram. Telegram ndio ku Telegram, yani sijaelewa. Sijui Telegram.
Una magrupu mangapi ya WhatsApp wewe?
Sina group hata moja.
Kweli?
Sina group hata moja. Sina group hata ile moja.
Hata moja.
Hata sasa hivi nikuonyeshe, nifungue simu yangu nikuonyeshe. Sina group hata moja. Lakini huwezi amini, mimi nimejikuta ni mtu ambaye nina magrupu nimefungulishwa ambayo mimi mwenyewe sijui kama nina group. Watu wanapiga hela, Unaelewa?
Yaani hapo sio kuelewa. Yaani kuna watu mtu amefungua group?
Yaani kuna mtu anafungua group. Mfano Sophia Amelowa ana group. Sio mimi ambaye naliendesha, unakuta ni mtu mwingine ndo ambaye analiendesha hilo group. Unakuta sasa labda anaenda TikTok ama akipata video yangu kwa anashare. Anashare, anashare, anashare kwa watu wanajua oh. Ndio unakuta mtu kuingia kwenye hilo group labda shilingi 10,000 au shilingi 2,000. Imagine wanaingia watu wangapi?
Yaani
Unacheka Roja.
na unajua kwamba kuna magrupu yao watu wanatoza hivyo hela.
Sasa unakuta kuna watu mimi wananifahamu. Wana screenshot. Bwana vipi? Mbona kimya yale mambo mazuri yale? Mbona uposti tena? Ah, mambo mazuri yapi? Ah, bwana unajifanya kama hujui. Alafu mtu unakuta unaheshimiana naye kabisa. Lakini unashangaa huyu mbona anaongea utumbo? Lakini ukija ndo anakuonyesha bwana nimeona group lako hili hapa. Vipi? Si kama mimi sina group jamani.
Na picha zinazotumwa ni za kwako, si ndio?
Of course picha zinazosoma ni zangu. Eh. Roja yaani unacheka kama una nini sasa unacheka?
Mambo ya business uongo.
Business ya na mimi mchapa kazi hivi.
Mambo ya kupambana. Na unapambana kweli. So Sophie, Ah no, si wewe mwenyewe ndio umesema unapambana hiyo.
Yaani mbona pambana yako ya kinafiki sasa? Eh, napambana.
Okay.
Ah.
Sawa, wakubwa tumeelewa. Sophie, baada ya kutoka bingwa unasema watu umepungua. Hivi ina maana
Nimepungua.
umepungua.
Lakini
Mamako alisemaje baada ya kukuona hivi?
nimekuwa comfortable.
Ah. Kwa hiyo wewe uko comfortable kuwa na huo mwili, si ndio?
Eh. Sana. Kuna watu wanaenda Uturuki kwenda kupunguza vishepo vikae vizuri. Imagine mimi mwili wangu umepungua wenyewe bila kufanya surgery, bila mazoezi, hadi nimerelax. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Rudi sasa, ulikuwa unasema unakula mlo mmoja, wakati mwingine labda unaweza ukapata kipande kimoja cha yai.
Eh. Yai.
Sasa hivi umerudi unakula vizuri, utarudi tena kwenye mwili wa kawaida, utanenepa.
Lazima ni nenepe kidogo. Mi sipendi mwili mkubwa. Labda tu watu wajue. Mi mwili mkubwa silipendi. Mi napenda kuwa na kamwili fulani kadogodogo. Yeah, kwa sababu mi bado mdogo. Sasa limwili nijibebeshe.
Sasa wewe Sophie, kwa nini watu wanasema tu umepungua juu tu, lakini hapa katikati hapa kama hujapungua kivile?
Ndio ushangae, haya ni maajabu ya Mungu. Huyu ni Mungu. Huyu ndio Mungu sasa. Kiuno kama unavyokiona kimejitenga. Kifua dede.
Maana wanasema siku hizi mambo ya nini yale sijui.
Ya nini tena?
Kuna sindano zetu hapa mjini zimeingia. Tunachoma sehemu moja tunanenepa sehemu moja tu.
Roja ni heshimu. Roja nina picha za mwaka elfu kama 2010 na 2010 na ngapi? 2015. 15, 18 mpaka 19. Ukiniangalia sijui sindano, sina hela hiyo sindano kwanza. Mimi mwenyewe picha ya lolo. Hiyo hela sindano ndio kutolea? Siwezi. Mimi ndo hivi Mungu tu kanijalia.
Ah, okay. Umekutana na DM ngapi za wanaume baada ya kutoka Bingwa? Hizo walizokuwa na ku DM sana kule Instagram nini wanakutaka na nini? Unajua kama ulivyosema kwamba unataka kuwa na mwanaume 2024.
2024 natafuta bwana wa kunitoa bikira. Hiyo 2024 natafuta mwanaume wa kunitoa bikira yangu. Mwanaume mwenye akili na mwenyewe mpunga. Ulikuwa unauliza swali gani?
Na kama hana akili na ana hela,
Nitadili na hela zake.
hutadili na akili zake.
Sasa akili zake seana sasa.
Na kama hana hela na ana akili,
Nitatumia akili yake pia. Kwa sababu mimi mwenyewe si mfanya biashara mpambanaji.
na kuona kweli unapambana.
Wewe ni mnafiki wewe.
Hivi unajivunia nini mwaka unaisha 2023, unajivunia nini kwamba bana mimi Sophie hiki nimekifanya sasa najivunia kwa sababu ya upambanaji wangu?
Kusema ukweli, mwaka 2023 umekuwa ni mwaka mzuri kwangu na mwaka wenye mafanikio, japo sio kikubwa, ni kidogo, lakini mi kwangu nakiona ni kikubwa sana kwa sababu mpaka leo kuna watu wangapi? Kuna watu wamekufa, kuna watu wanaumwa, lakini 2023 sijaugua, sijalazwa, namshukuru Mungu niko na afya. Na pia 2023 ni mwaka ambao ndo watu wamemjua Sophia Amelowa, si ndio?
Mpaka leo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa pumzi, na mpaka leo unaniona naishi na afya ya kutosha tu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa umepanga nini kwamba bana huu mwaka ukatiki lazima nimiliki kitu fulani? Kuna zile ambazo pia tunaonaga wadada wengi, ndoto za wanawake wengi mjini bana ni kumiliki crown, gari aina ya crown. Wewe ulikuwa umepanga nini kumiliki nini? Crown na wewe au?
Pia ningekuwa mshindi kwenye bingwa, ningekuwa na crown. Ila mimi plan zangu kweli ziko nyingi Roja. Ila crown ikipita, napokea, ni gari nzuri.
Ah, okay. Crown ikipita?
Napokea.
Una maana.
Sasa una maana gani? Sasa si ndo kama hivyo, kuna hayo mashindano wanaweka crown. Kwa hiyo unaweza kuna kitu kikatokea ukapewa crown. Vitu ni vingi mjini.
Ah, okay. Na ikitokea labda let's say anatokea mwanaume hapa sawa? Huku pembeni mwanaume ana milioni 18 na mwanaume pembeni pia ana crown anakutaka, utaenda kwa nani?
Naenda kwenye crown.
Ah, okay. Hauhitaji milioni 18.
Naitaka kwa sababu sinaenda kuuza.
Ah. Au utaenda kuuza crown upate milioni 18.
Zaidi.
Wewe unajua bei ya crown?
Milioni 20. Milioni 25.
Zipo za mazoezi mpaka milioni 18, si ndio eh?
Hizo za milioni 18. Za milioni 18 ni za nani tena hiyo? Mimi sijui.
Eh.
Najua mimi crown ni milioni 20 mpaka 25 mpaka huko. Hizo za 18.
Okay.
Sio mimi sijawahi kutumia gari. Kwa hiyo inaweza ikawa zipo.
Okay.
Wewe unasha kuziona?
Zipo za mazoezi. Unajua za mazoezi?
Za mazoezi kujifunza ama? Eh?
Si zipo zile za labda mtu analayo gari siku nyingi ameichoka anataka kuiuza.
Sasa ndo za mazoezi?
Eh, zinaitwa za mazoezi hizo.
Ilolote. Sawa. Mimi hiyo ya mazoezi mimi sitaki.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.